Guys, welcome back to my YouTube channel. If you are a returning subscriber, thank you for your support. If you are new, make sure you subscribe. So guys, today is on a Saturday and today I want to show you my daily Saturday routine when I wake up manze. So definitely sasa tuko saa 5 hivi nishaamka, nikakunywa chai, alafu nikaangalia vitu trending trending hapo hivyo. Mpaka sasa hakuna kitu yenye nilikuwa nafanya, ni kukunywa chai na kukaa. Na nikaingia online niangalia vitu trending trending. Sasa hii ndio routine yangu inaanza manze, cheki. Guess what, sina nguo safi manze. Imebidi manze mpaka nimerudia hii manze. Hizi ndio navanga hapa home. Sasa hii ndio haijachafuka sana. Hebu ona nasema haijachafuka sana. Look there. Hii sasa ndio haijachafuka sana. Sasa imebidi nirudie tu, yani nguo zangu zote ni chafu. So definitely nataka muone venye nafuanga. Tuko na washing machine lakini nafua nguo hadi za nephew wangu. Nephew wangu ni mdogo manze. Manze nguo zake haziwezi kwa washing machine za shule nini. So naonyesha venye mimi ni ufua, venye mimi ufanya mambo, tuoshe nyumba nini. Tukiosha nyumba muone pia house tu hapo hivyo mbahatike. Na pia tufanye mambo zingine, hata uso bado sijaoga manze. Manze. Acha kama bado hujasubscribe manze, make sure umesubscribe. Acha tuanze shughuli. Acha niingie hapa tutoe manguo, si sawa? Acha niingie hapa tutoe manguo. Yeah. So guys, look at all these clothes man. Lakini nimebadilisha, nimepata shati nyingine. So hii shati, acheni wapige story. Hii shati ndio mwingine alikuja hapa hivi kunifulia nguo. Sasa si unaona hapa juu ni white. Sijui aliunganisha na trouser na mwaga blue manze. Ikachafuka hapa. So ilikuwa inataka jik na juu bado hakukuwa na jik. Akaniambia nitaingarisha time yenye nitanunua jik manze. So definitely juu bado sijanunua jik, hii ndio nimevaa. Hii ndo nashinda nayo leo. Lakini hizi nguo ni nyingi, sijui kama nitamaliza. Yeah. So definitely tunafulia nguo huko nje. Yeah, lakini hapa si kwa ploti. Tunafulia nguo huko nje. Yeah, tunafulia nguo huko nje. Acheni tuende sasa. Acheni tushuke stairs tuende muone.
So guys, that's our water source. Msijali na hii nyumba yetu. Hii nyumba yetu tulijenga before imalize kujengwa. Watu wenye wanajua stories za kujenga wanajua venye kujenga ni ngumu. Ndio hiyo karai yenye tunatumia. Na hiyo karai manzi ni mzee. Mnaona venye imeraruka raruka. Manzi msinichekele. Msicheke, msicheke. So mnaona venye niko na manguo nyingi hapo hivyo za kufua. Lakini mimi ni mvivu manzi, lazima nikae chini. Lakini si kuwa mvivu. Una expect mwanaume aje iname. Unainama jo alafu P Diddy atoke huko nyuma. Bana. Tuanze sasa nitaelezeaje watu? Nawaambia ati nilikuwa nafua nguo sijui mtu akatoka huko nyuma. Mtaniamini kweli? Hamtaniamini bana. So acha mwanaume afue kama amekalia. Hakuna mwanaume akiwa amekaa, hakuna mwanaume anafaa kufua akiwa ameinama. Yeah, but we always fight with my mom for this manze. Atakangi nikifua mbele yake manze, atakangi kuona kama nimekaa chini. Anakuanga vile amuka hapo. Kama uamke achana na hizo nguo nitafua. But you know it's all about African mom. African mom so kwa hivyo tu anapenda tu mtu achoke, na kuna njia yenye unaweza tumia yenye uchoki, unaona? Uchoki mgongo. So hapo hivyo mimi naanzanga na uto tunguo twa huyo nephew wangu twa shule. Vile mnatuona pole pole hapo hivyo. Shughuli tunapiga. Sasa hebu niambie hapo kwa comment section, wewe unaanzanga kufua na nguo gani? Zile light light manze. Acha tuanze sasa. Na kama nakukumbusha kama bado hujasubscribe, make sure umesubscribe manze. Let's hit 100K subscribers ben. Nitakuwa nawashukuru for supporting me. Tukifika 100 subscribers manze, na wa promise kuwarushia kipati, mkuje free entry. Bili yote ikuwe yangu manze. Acha chekini venye ni ufua manze, mniambie kama hivyo ndo manguo zinafulia yangu. Crazy crazy.
So guys, najua mumeona nimeenda kuanika hii shati nikarudisha. Mnajua kwa nini nimerudisha? Manze nilitumia spray nyingine yenye iko colored manze. So imechafua hapo hivyo kwa makwapa jo. Pako yellow. So nimejaribu kusugu, nimeenda kuanika nikapaona. So nimejaribu kusugua, haijatoka, bado haijang'ara manze. But nikasugua nikasema itatoka tu pole pole. So definitely pia historia ya kufua guys, nataka mniambie. Unajua mimi situmiangi omo kama nguo si ya nylon situmiangi omo. Juu nilipata omo huwe inafedisha manguo. Ukitaka nguo kama hiyo trouser, hiyo trouser ni ya kaki. Hiyo trouser ukifua na ima ni ya omo hii. Achana omo, hii powder soap, namaanisha powder soap yoyote manze. Manze you fed within a minute manze. Unaona kama hiyo kaki yenye nimevaa manze. Hiyo sio official color yake hiyo. Hiyo nilipeanga mtu anifulia akasoko kwa hiyo powder soap manze. Manze ikakaa hivyo manze. So definitely mimi nikifua nguo zangu na panga soap. Kama nimesema nguo ya nylon tu peke yake ndo naekanga kwa powder soap. Na hizo ni t-shirt mostly manze. Nguo zingine huwezi pata nafua na hiyo powder soap. Nafuanga na sabuni ya kipanga. Pia mimi na kuaddress kama nguo zako zina fade, the reason ni juu unafua na hiyo powder soap. Fua na nguo ya kipanga, ita fade. Na pia hii story ya kumwagika rangi, hizo powder soap zinafanyanga majinika. Majinika zinamwagika, hiyo rangi zina fade. So definitely si advice msee kufua majinika na hiyo powder soap. And that's why situmiangi washing machine yetu kufulia hizo manguo juu si obvious machine natumia hiyo powder soap ina fade with no a minute manze. Manze kama bado huja subscribe manze, make sure ume subscribe. Acha tumalize shughuli ya kufua manguo. Tuende tuoshe nyumba nini, mpaka jioni manze. Crazy, crazy. Subscribe guys.
So guys, after almost 1 hour, almost 45 minutes to 1 hour, I was almost done because these were my last clothes, the trousers. Yeah, I was hanging. So definitely, yeah, we are going to the next step inside the house. Yeah, so guys, as you can see there, I was trying to make my YouTube thumbnail. I don't know if they will be good, man. Yeah, crazy. Yeah, this is how we go hard making our YouTube thumbnails. Yeah, so guys, can you subscribe? Can you subscribe? Making content for you guys is not easy. Yeah, let's go to the next step of the day.
So guys, manze tumemaliza hiyo shughuli ya kufua manze, unaona mpaka nimeguswa. Aha. So sasa tunaingia sekta nyingine. Sekta gani? Ya hapa kwa kitchen manze. Yeah, manze, this kitchen looks very weird jo, mnaona? Oh, inakaa weird, inakaa weird, inakaa weird. Very weird. Acha tunyarishe, si sawa? Let me pull this up. Hapa kuna maembe hapa, ngoja kwanza tukule maembe. Tukule maembe.
So guys, here I was washing up the bedrooms, but I didn't wash inside the bedrooms because the day yesterday I had already done the cleanup inside. I was just washing the corridors. Yeah, today was not a day to wash the house, man. Yeah, I was just cleaning, but because I had already dirtified by stepping up there with my dirty slippers, yeah, showing you new content, so I had to clean the place. Yeah, so this is the 5-bedroom house on top there. You can see inside there is 2 bedrooms, and also the other side where you saw the thing, there's 2 bedrooms, and then that's a bedroom also. Yeah, so in total there is 5 bedrooms. So guys, I was just cleaning the stairs and the corridors. Yeah, so guys, making for you content for you to enjoy. It's not an easy thing, man. You made me dirtify the house, man. All over. Yeah, so guys, subscribe. Yeah, let's do this shit. You can see on how we do it, the way we set our cameras there. Then we go back for can that we can get clear shots for you people and enjoy. Yeah, I told you this, we came to this house when it is unfinished. That's why you can see it looks so, but right now I think it is only Ni rangi tu ndo imebaki, ni rangi tu ndo imebaki. Mnaona hizo place ipakwe tu rangi tena na itakuwa tu fiti. Na wardrobes huko ndani, wardrobes ziko huko zinakaa tu za kifalafala, si mzuri. I think ni wardrobes na rangi. Ya, na nyumba itakuwa kali tu, yani watu wenye wanajua stories za kujenga. Kujenga si rahisi. This, yeah. Yeah, it's a very hard job, man. Yeah, so guys, can you subscribe? Yeah, support me guys. Yeah. Mambo ni pole pole. Acha tuendelee. Tukitoka hapa nionyeshe another kitu nilifanya on, kitu nafanyanga on Saturday. Sasa mkumbuke sasa nikiosha hii nyumba it's almost saa 10 hivi. Ni saa 10 hivi manze. So manze karada hata bado sijakula lunch, ni ile tu mambo yenye nimekula manze. Saturday ni kama tu nakunywanga chai alafu nakula supper. Manze, stay tuned hapo hivyo nionyeshe the next routine manze. Vitu ni nyingi zenye zinafanyangwa leo. So guys, after cleaning the house here, it was almost 5:30. I was going to the market to buy our supper. You can see that blue thing, that's the paper bag. Yeah, it's very big. It's not the one for 20 bob or 10 bob. This is very big. I got it from the supermarket. Yeah, and also before going to buy that shit, yeah, the supper, I was also ready to go and get shaved first. Yeah, as you can see, my hair looks shaggy. Yeah, let's go to the kinyozi, you people, and see or no, the haircut that I'm going to have, and tell me if it's a good haircut, kama inanikalia poa, kama inanikalia vibaya pia mniambie manze. Acha tuingie hapa kwa kinyozi, ndo hiyo hapo. Manyonyolea. Ndo mimi hapo kwa kinyozi nafanyiwa mambo guys. Ndo mimi huyo hapo manze. Na bado kinyozi uko na massage. Inafanyanga nishinde kukuja kwa kinyozi ni hiyo massage manze. Hiyo nifurahisha manze. Ndio maana ni ushinde kila Saturday lazima nikuje kwa kinyozi manze. So guys, kama ushaifanyiwa massage, hebu niambie, unajua ukionjesha hiyo kitu huwezi enda kinyozi yenyewe na massage manze. Wenye washaifanyiwa massage manze, wanajua manze. So guys, acha tuone my transformation. Tutaenda kwa hiyo kiti ya massage tuone kama nitaweza record. Huyo dem akikata, unajua wapendangi kurekodiwa. Ni hivyo tu. So guys, hapa hivi nilikuwa nimekalia kiti ya kuosha, dem ndo ananiosha. Hapa hivi alikuwa ameenda kuchukua towel, nikaamua ni record. Nimewambia wapendangi kurekodiwa madem, juu alikuwa amevalia hadi mask nini. Mnaona mpaka nimekatwa my zinaitangwa aje, hizo ndo eyebrows ama. So guys, mnaona venye na glow hapo hivyo. Unajua mnashangaa kwa nini na glow, nitakuja kuonyesha mwenyewe ufanya na glow manze. Ndo mimi hapo nilikuwa nimekalia kiti ya massage. Sasa hapo hivyo ndo hiyo hapo mnaiona. Mnaona kwanza kuna hiyo kitu yenye mtu anaekanga kwa kichwa iko wapi? Acheni nionyeshe, acheni nione kama nitapindua kamera ionekane. Acheni niwaonyeshe hapa saa hii. Hiyo kitu unasikianga tu tamu jo. Kwa hiyo kamera iko invisible, ndo mimi hao nimeshanyolewa manze, mnaona. Lakini watu wenye wanajua hiyo kitu yenye mtu anaeka kwa kichwa, ai hata blow job manze haiwezi fika hapo. Hiyo kitu inakuanga ni utamu fulani hapo kwa kichwa. Kumbe kichwa inakuanga so sensitive hivyo. Na venye inagonganishangwa na ukuta tunafikiria ni kitu ngumu manze. So guys, niambie ni my transformation hapo hivyo venye niko manze. Crazy. Acha tuende kwa soko manze. Sijui kama nitaweza record. Acha nionyeshe. Guys, hapa nilikuwa nimerudi kwa nyumba na niliona nachelewa huko kwa soko nikishinda nikiwa record. Hizi ndo vitu venye nilinunua juu nilikuwa nimeamua kuja kupika matoke manze. Lakini guess what, nilinunua hizi, hiyo ni nyama. Nilinunua hizi vitu nikasahau mandizi. Ilibidi nimerudia mandizi mbio sana because it was getting too late in the night manze. Mnaona hizo ni mawaru, Yaani hizo ndo mama manze. Nilinunua nikasahau ati matokeo ya kwa mandizi. Ndio hiyo hapo ndani na manyanya na vitunguu hizo ziko hapo ndani. Yeah. And all Was good manzi. Na hivyo ndo nili spend Saturday yangu manzi. Sitawaonyesha nikipika. Subscribe.